Cha Wanawake wa Isiolo wamelaani mauaji ya hivi majuzi ya msichana wa umri wa miaka 16 wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya St. Paul Kiwanjani. Msichana huyo aliuawa baada ya kupigwa risasi wakati majambazi waliposhambulia basi eneo la Babala katika barabara ya Isiolo kuelekea Merti siku 4 zilizopita. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la wazee la Samburu Joyce Nairisia na mwanaharakati wa haki za kibinadamu Anab Kasim, wanawake hao waliifariji familia iliyoachwa na uchungu, na aidha wamelaani vikali kisa hicho na kusema kikosi cha usalama hakikufanya haki kuhakikisha usalama wa wasafiri umedumishwa.
Hasa tunakemea kama kina mama jambo ambalo lililotendeka kwa mtoto wa St. Paul. Tunapatia pole zetu kwa shule na mzazi wenye alikosa mtoto. Najua ni uchungu kutuma mtoto shule na badala ya term imeisha mtoto arudi unaletewa akiwa maiti. Kwa hivyo tunampatia mama mwenzetu pole na tunapatia security changamoto kwa sababu amelala katika kazi. Hiyo njia ya Marti mbeleni ilikuwa inatumika ile nyingine ya kwenda upande Archers. Saizi hata hii pia imekuwa insecure. Kwa hivyo tunaomba serikali aliyeua huyo mtoto aletwe na hakikishwe kwamba amepitia ile sheria inatakikana.
Kuja pamoja kuweza kujadiliana mambo ya ukosefu wa amani katika kaunti zetu, hasa katika kitendo iliyotendeka juzi kupitia mtoto aliyouawa, mtoto msichana wa kidato cha tatu ya shule ya St. Paul's. Tunashutumu kama wamama wa amani, tunasema hiyo kitendo haikutufurahisha kamwe na
La muhimu kabisa, tunakashifu mauaji ambayo yameweza kufanyika katika kaunti hii yetu, na haswa yanahusiana sana na yanagusia sana vijana wa kaunti wote, wa kike na wa kiume. Na hii ni wito kwa vijana wote wa Isiolo County. Tafadhali tuache kujihusisha na mambo ya banditry na tuache kujihusisha na mambo ya uibaji wa mifugo, kwa sababu inasababisha ukosefu wa maisha na inatuharibia future.